Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Niwe mkweli leo dadangu umejibu vizuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na sikusudii kushika shilingi, nahitaji commitment yako kwenye swala la madeni ya watumishi. Najua wanadai bilioni 430. Mmelipa bilioni 91. Na najua mmetenga bilioni 103. Na haya madeni ni ya muda mrefu. Nahitaji commitment kuhakikisha lile deni la kwanza linalipwa, lakini hichi kinachotengwa kwa ajili ya madeni ya watumishi kipewe kipaumbele, yalipwe. Sio jambo jema watumishi wakawa na madeni kwa serikali ambao ni haki yao, malimbikizo ya mishahara, malimbikizo ya posho mbalimbali. Kwa hiyo nahitaji commitment, na ningefurahi sana kama waziri wa fedha angekuwepo, maana tunaweza kukubana wewe, yeye haleti pesa kwenye wizara yako kwa ajili ya kuwalipa hawa watumishi. Commitment nahitaji. Hichi tulichokitenga kitoke ndo kipewe kipaumbele.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri.
Hilo tu dadangu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kama Mheshimiwa Esther anasema leo tumejibu vizuri, hiyo kwanza ni commitment ya kutosha ya kwanza kuonyesha kwamba tuko serious na mambo ambayo tunakwenda kuyafanya. Naomba niseme hivi Mheshimiwa Naibu Spika, yale madeni ya mishahara ambayo yanakwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, nadhani waheshimiwa wabunge mmesoma taarifa zangu zote, mmesoma speech yangu, tumeshatenga mpaka na kwenye bajeti. Kwa hiyo hayo yote tunakwenda kuyalipa na wala hakuna mjadala. Lakini kwa sababu umezungumza madeni mengine ya posho na mambo mengine, sasa hayo madeni mengine ya posho, likizo na vitu vingine ni madeni ambayo yameenda kwenye sekta zinazohusika. Mheshimiwa Naibu Spika, tutawasiliana na sekta husika. Wale ambao hawajasoma bajeti watakapokuja, basi tutaendelea kushauriana ndani ya serikali kuhakikisha kwamba watumishi wanapata hizo haki na wanalipwa hizo stahiki zao.
Asante, kifungu hicho kinafikiwa.